Yes, asante. Kwa majina yangu naitwa Daudi Jackson Mlowezi, ni mwananchi wa kata hii ya Tambukareli. Mimi ni shuhuda na ni shahidi wa yote yaliyokuwa yakitokea miaka zaidi ya 10, 15 iliyopita. Nadhani eneo hili ukiangalia unaona kuna bonde kubwa kabisa linaenda upande wa mashariki na upande wa pili ni korongo kubwa ambalo linapitisha maji. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana wananchi wa mtaa huu, hasa msimu wa mvua. Mawingu yalikuwa yakitanda, wananchi wanalia, japo mkulima yeye anafurahi. Mvua ikinyesha tulikuwa amani hakuna. Mafuriko, mifugo, vyakula vinaenda na maji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututeulia au kutuletea viongozi bora. Mheshimiwa diwani wa kata Tambukareli ndugu Clinton Yona Manzi, lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtumba Anthony Peter Mavunde. Umri wao si mkubwa sana, hasa diwani ni mdogo, lakini maarifa yake ni makubwa na anatumia maarifa kwenye kuwasaidia wananchi wa kata yake ya Tambukareli na mitaa yote. Wananchi wa kata wanashukuru, sasa hivi mvua ikinyesha wanafurahi, sio wanalia tena. Lakini pia tukiangalia miundombinu mingi, tulikuwa tuna zahanati ilikuwa imekufa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Zahanati ilikuwa ijengwe, lakini sasa ninavyokuambia zahanati inakwenda mwishoni kabisa. Tulikuwa tuna soko kubwa la Chadulu lilikuwa limekufa, soko lilikuwa Mapagale, lakini sasa hivi soko lipo mwishoni 90% kwenye kukamilika. Tunawashukuru sana viongozi wetu kuanzia ngazi ya kata, mheshimiwa diwani, lakini pamoja na mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Nikiwatazama Clinton na Mavunde ni kama Iniesta na Messi, wanaenda sawa, wanaleta maendeleo, faraja zimerejea, vijana tuna furaha, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuletea viongozi hawa. Clinton hana hata mwaka kwenye udiwani, lakini mambo aliyofanya ni makubwa. Kama unavyoona miundombinu inaenda sawa, vijana michezo kwenye kata wana furaha, wamepewa jezi, wamepewa mipira, zahanati inajengwa, barabara zinajengwa. Amani na ile furaha tuliyokuwa tukiitaka wakazi wa kata ya Tambukareli sasa imerejea. Tunamshukuru Mungu kwa kutuletea Clinton. Hana hata mwaka kwenye uongozi, lakini watu wana furaha. Ukienda mtaani kuuliza vijana wanaojihusisha na masuala ya michezo, hususan mimi ni mdau, watu wana furaha. Na hivi karibuni inakwenda kuanzishwa kombe la Clinton Cup soon. Vijana wanasubiri na wanasema mema na wanamuombea sana kiongozi wao. Wanamuombea mheshimiwa diwani, lakini wanamuombea mbunge wa jimbo la Mtumba. Lakini mimi pia nitoe shukrani za dhati sana kwa mheshimiwa diwani na mbunge. Mungu awabariki kwa kutuletea maendeleo. 99.9% viongozi wetu wanapendwa. Anayewachukia huyo ana yake. Tunamshukuru sana Mungu, lakini pia nawashukuru sana wananchi kwa kuendelea kumuunga mkono mheshimiwa diwani. Mungu awabariki sana Clinton pamoja na Anthony Peter Mavunde. Asanteni sana.